Ninakanusha kwa nguvu zote kuhusika kwa njia yoyote kufanya biashara ama kutumia madawa ya kulevya wakati wowote katika maisha yangu. Mimi ni mtu mzima, ni kiongozi wa muda mrefu, sijawahi kujihusisha kwa njia yoyote ama kwa associate na yeyote anayefanya biashara hiyo ya haramu ya madawa ya kulevya. Sisi kama chama kikuu cha upinzani na chama makini cha upinzani sambamba na viongozi wengine wa vyama vingine vya upinzani tunakubaliana kabisa kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa taifa letu na kwamba biashara hii imeachiwa kushamiri kwa miaka mingi kwa sababu wahusika wakubwa ni washirika ama ni wenza wa Chama cha Mapinduzi. Hatukatai vita dhidi ya madawa ya kulevya, tunaiunga mkono, lakini hatuiungi mkono pale vita hiyo inavyopiganwa kwa hila na kinyume cha sheria. Siwezi kukubali mjinga mmoja tu kwa sababu anajifikiria na mamlaka akaamua kutumia mamlaka yake kuchafua majina ya watu. Hivi Makonda leo ana uwezo wa kunilipa Mbowe? Kuni associate tu na madawa ya kulevya ni it's about my reputation. It's about my reputation. It's about my family reputation. It's about my party reputation. It's about the opposition reputation. Yaani hawa watu wote walikuwa nyuma yangu hawa wanaongozwa na muuza madawa ya kulevya. Kweli? Upumbavu huo siwezi kuukubali, na Makonda atabeba mzigo huo. Tutamfungulia mashtaka ya defamation, na sihitaji uchunguzi wa kipolisi eti kuniprove kwamba niko innocent. Mimi am innocent. I know myself better than the police. Kwa hiyo sihitaji eti polisi wa declare kwanza Mbowe hana kosa, kwa hiyo anasema waje, tukikuta hawana makosa tutawaachia. Tutawaachia. Una defame watu unasema utawaachia. How is Makonda going to clean my name? Hiyo cleansing ataifanya kwa kutumia jiki, kwa kutumia nini? Sasa eti anaita watu 65 Dar es Salaam akamuone leo. Mimi siwezi kwenda kwenye ujinga huo. Ila nitakuwa tayari kuitwa na chombo chochote chenye mamlaka ya kisheria. Nitatii. Lakini Makonda hili analo. Tutamwarraign mahakamani wiki ijayo na hatuishtaki jamhuri. Sina ugomvi na jamhuri, sina ugomvi na waziri, sina ugomvi na rais, sina ugomvi na nani katika ile. Tuna ugomvi na Makonda. This is personal.